Ni vipi, mambo ni aje mpenzi mtizamaji, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu utakuwa unakifanya. Kama unavyojua, moja kati ya kazi zangu kubwa za mfano kabisa ni kuhakikisha na kuletea za motomoto za ndani ndani kutoka vipande vyote. Kwa sasa nimejongea hapa na kile ambacho kinaendelea na kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa baada ya Mheshimiwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo kuamua kujiachia sasa na penzi lake na Fred Vunjabei. Tunavyojua saizi ni mama Kijacho na tumbo ni kubwa, mashallah, halijifichi. Na so Jokate amevunja ukimya kwa kuanza kumposti Fred Vunjabei. Nimeshawaletea hiyo story. Saizi hataki tena kumficha, anajiachia hadharani kabisa tena kwa raha zake. Sasa baada ya kujiachia vile, tumepata DMs nyingi sana, siri za Fred Vunjabei zikianikwa kwamba wakati Jokate anajimwamba fai na kumwanika kwamba yule ndo baba wa mtoto wake mtarajiwa, baba Kijacho. Kuna watu kibao nyuma ya pazia wanaendelea kufaidi matunda ya kile ambacho Fred Vunjabei anakitafuta. Tunaambiwa bana, kuna mrembo anafahamika kwa jina la Monsi, kwenye ukurasa wake wa Instagram ndo anatumia hilo jina, na unaambiwa huyu jamaa, huyu mrembo huyo ambaye unamuona hapo alikuwa ni mtu wa Fred Vunjabei muda tu, na pia alikuwa ni mkazi wa jijini Mwanza. Lakini vile ambavyo alivyozidi kumnogesha Fred Vunjabei, ameamua kumhamisha kutoka jijini Mwanza na kumleta Dar es Salaam ambako amemfungulia bonge moja la business, akijihusisha na kuuza nguo na nini na nini. Kama mnavyojua, Fred anajua sana kuwaspoil wanawake na ndio maana wanawake wengi wanajigonga gonga. Hamisa alipata duka la Mobeto Kids, lakini pia huyu mrembo kafunguliwa duka la nguo na vitu vingine vya wadada na wakaka, na anajiachia sana Mwanza, I'm sorry, Dar es Salaam. Lakini pia wakati huo huo ndugu wa Jokate wakiendelea kujidai baada ya kuona Jokate anaweka hadharani. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Fred Vunjabei utaona makomenti ya ndugu wa kwake Jokate wakimpongeza Fred kwa kuendelea kupata kwa kuendelea kuwa na dada yao. Kama unavyoona hapo ame comment akimwambia Fred Vunjabei hongera, na Fred ka reply, lakini pia akafunguka kwamba yeye pia akafurahi kuona saizi effort za mapenzi yao zinakuwa vizuri. Wakati huo huo pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda naye ameamua kufunguka kwenye hili penzi akisema mheshimiwa akachoka kuficha ficha penzi kikohozi, chezea rungu ya Fred wewe. Sasa amecomment pale pale kabisa kwenye ukurasa wa Fred Vunjabei akidai Mheshimiwa DC ameshindwa kuendelea kuficha hisia zake kwa Fred Vunjabei na ameamua kuanika actually kwa sababu tayari kuna mtoto anahusika pale kati na sio vyema kuendelea kuyaficha mapenzi. Lakini pia muda huo huo Jokate Mwegelo akaye akijua kwa Fred Vunjabei ajiandae na vita kubwa sana, kwa sababu warembo ni wengi sana ambao wapo kwenye listi na wote wakiendelea kuyafaidi matunda ya kile ambacho anakitafuta Fred Vunjabei, na so ajiandae kisaikolojia kupambana nao Jokate Mwegelo, especially kama malengo yake sio kuzaa tu na Fred, kama ana malengo mengine zaidi, kwa pia tunajua Fred ametajwa kuwa na wake, ana wake wawili, mmoja South Africa, lakini pia hatujui exactly ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Fred Vunjabei, kwa sababu list ya wadada ambao wanatajwa kuwa naye kwenye mahusiano ni ndefu na wote wengine wamekuwa wakimkana hadharani, lakini pia chini kwa chini wakila pesa zake. Mfano mzuri ni Nana Dolly ambaye alifumwa kipande cha Zanzibari akiwa na Fredi, lakini akakanusha kabisa kwamba hakuwa na Fredi wakati alinaswa akiwa amevalia nguo ambayo Fredi pia aliivaa. Sasa watu wakasema mambo ya kuvalia na nguo Ikabidi akanushe na nini na nini, lakini watu walishazinyaka na hatujui lile penzi liliishia wapi.